Njoo nami kwenye safari. Ni safari ya wote Afrika, safari inayotuingiza moyoni mwa Mungu wa upendo. Ungana nami katika safari hii, safari ya Tumaini Afrika. Karibu tena katika mada nyingine muhimu. Mimi ninapenda kuendesha gari katika barabara nzuri yenye uhakika wa alama nzuri za barabara. Ikiwa kuendesha gari katika barabara kunahitaji alama nzuri za barabarani, safari ya maisha ni muhimu zaidi kuliko safari kwa njia ya gari. Je, katika safari yako ni alama gani za barabara ambazo umeamua kuzitumia? Hebu zilinganishe hizo alama unazozitumia na hizi ambazo utazisikia, ambazo kwa kweli zimepimwa kwa kutumiwa katika vizazi vingi tena kwa mafanikio. Napenda uziangalie kwa makini. Ukichagua kuzitumia hizi alama kuu, zikuelekeze katika safari ya maisha. Napenda nikuhakikishie hili, utafika salama salamini.
Kuna alama zozote za barabara ambazo tukizifuata tutafika katika hicho kilele kiitwacho uhuru?
Jambo, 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 au niseme jumbo jambo. Ni furaha sana tena kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Tumshukuru Mungu ya kwamba ametuwezesha kuwa mahali hapa, kule mliko kwenye vituo Afrika ya Kusini, kule Afrika Magharibi na kote ulimwenguni. Mungu amekuwa mwema na ndio maana siku hii ya leo tumefika hapa tena. Leo ninafikiria juu ya maendeleo ya mwanadamu ambayo yamekuwa ni mbaraka mkubwa kabisa, na hasa katika upande wa safari. Fikiria ilivyokuwa zamani na ilivyo sasa. Zamani vyombo vya usafiri tulivyo navyo leo havikuwepo. Baiskeli kule Kongo mnaita kinga, pikipiki, magari, ndege, meli, ongeza orodha, vimefanya usafiri kuwa kitu kilicho rahisi sana. Ninakumbuka mmoja wa mfanyakazi mwenzangu akiniambia ya kwamba mwanzoni wa miaka ya 60, 1960, alipoondoka kwenda Marekani kwa ajili ya kusoma, ilibidi aondoke na ndege hapa Nairobi, lakini wakaondoka na wakaenda Afrika ya Magharibi, wakatua, wakaweka mafuta. Baada ya muda tena wakaondoka, wakaenda Ulaya, wakatua, wakaweka mafuta tena, ndipo wakaondoka, wakaenda Marekani ya Kaskazini, wakafika kituo kingine, weka mafuta, ndipo wakaondoka, ndipo wakaenda tena kwenye kituo chake cha mwisho, zaidi ya siku 4 kufika Marekani ya Kaskazini. Leo hii unaweza kutoka na Virgin Airline kutoka hapa Nairobi ukafika Washington siku hiyo hiyo. Mambo yamebadilika, usafiri umekuwa ni rahisi na maendeleo ni mbaraka ambao Mungu amempatia mwanadamu na ni kitu cha kushangilia. Kuna jambo moja hata hivyo ambalo linakuja na maendeleo hayo, nalo ni kwamba japokuwa mema mazuri yametokea pamoja na huo usafiri na maendeleo yanayokuja na usafiri, lakini kumekuwa na mabaya pia ambayo yameambatana nayo. Fikiria idadi ya ajali ambazo zinatokea kwa vyombo tu hivi vya usafiri. Ninakumbuka vizuri sana miaka ya hivi karibuni tu, meli iliyokuwa ikizunguka hapa kwenye ziwa hili kuu la Afrika ya Mashariki, ziwa la Victoria, na meli yenyewe ikaitwa MV Victoria, ambayo ilizama na watu 800, zaidi ya 800 wakapoteza maisha yao. Leo unaweza kwenda pale Mwanza ukakuta uwanja mkubwa ni makaburi ya watu ambao wamezikwa kwa kufa maji meli hii ilipozama. Hivi karibuni tu hapa Kenya tumekuwa na maombolezo makubwa kwa sababu ya ndege ya Kenya Airways ambayo ilipata ajali kule Cameroon na maisha ya watu yakapotea. Ajali hizi unaweza kuzitaja moja baada ya nyingine na utagundua ya kwamba ajali hizi hazijaleta kifo tu, lakini athari zake zimekuwa ni kwamba zimetupotezea watu maarufu ambao wangekuwa viongozi, wangekuwa wanasayansi wa kuendeleza mambo makubwa zaidi, na hivyo ulimwengu unawakosa. Lakini ni ajali zimetokea. Ajali hizi zinasababishwa na nini? Kwa kweli si vyombo vyenyewe. Siwezi kuziita ajali za magari, wala siwezi kuita ajali za ndege, wala siwezi kuziita ajali za pikipiki au baskeli. Ajali hizo ni ajali za binadamu. Mwanadamu mwenyewe ndiye Huzisababisha. Inaweza kuwa ni kwa sababu ya uzembe katika kutengeneza kile chombo. Ni mwanadamu ndiye anayetengeneza. Ikiwa mwanadamu hatafuata kanuni zinazotakiwa kufuata unapopanga kitu kimoja au unapoweka chombo kimoja baada ya kingine kwenye ule mnyororo unaowekwa siku hizi wa kutengeneza magari, kosa kidogo tu linaweza kuleta hitilafu na ikasababisha maisha ya watu yakapotea. Lakini kosa lililo kubwa zaidi, na hili nadhani ndilo linalosababisha hali mbaya zaidi ya vifo vingi, ni uzembe na kukosa kufuata kanuni zilizowekwa ili kufanya safari kuwa safari ya usalama. Safari yoyote ile, mahali popote, ukiwa ndani ya gari, kuna taratibu zake. Wengi wenu ni madereva, na unafahamu ya kwamba ili kulitoa gari mahali hapa ulifikishe pale, ukiwa ndani utawasha gari, na kuna namna ya kuchanganya mafuta na gia na hivyo vingine vyote ili gari liende. Ukikosea taratibu huendi. Na ukikosea taratibu ikiwa unakwenda mbele, unaweza ukajikuta unarudi nyuma, au unataka kwenda nyuma ukajikuta unakwenda mbele. Yote hayo ni kukosea utaratibu. Kwa hivyo utakuta ya kwamba safari ili kufanikiwa na vyombo hivi ili kufanya kazi yake vizuri, kanuni zilizowekwa ni muhimu ya kwamba zitunzwe, ziheshimiwe, zipendwe na kisha zifuatwe. Ukizifuata mambo raha mstarehe, utafika unakokwenda tena kwa usalama. Mimi napenda kuendesha gari, na gari napenda kuliendesha kwa sababu hasa ya kwamba kuna taratibu katika barabara ambazo zimewekwa, na hizo taratibu ukizifuata, hizo taratibu zitakuletea mafanikio ya kwenda vizuri na gari lako. Ukikosea hizo taratibu, unaweza kujikuta kwenye ajali, au hata gari lenyewe ambalo ulitakiwa uhakikishe lina mafuta ya kutosha, oil na grease viko vyema. Ikiwa utajikuta hivyo vitu hukuvitengeneza, mambo yanaweza kukuharibikia, na gari ikiharibika au ukikutwa kwenye ajali, lina machungu yake, lina maumivu linayoleta. Kwa hivyo raha na furaha ya safari iko katika hili ya kwamba kuna taratibu na ukizifuata ndipo raha ya safari inapokuja. Ukishindwa kuzifuata, hiyo raha inapotea, hiyo amani na utulivu vinapotea. Kitu kingine ambacho wote tunakipenda ni utaratibu. Utaratibu. Mahali popote ukiingia penye utaratibu, unajisikia vizuri, unapendezwa. Kukiwa na vurugu na vurumai, machafuko, hujisikii vizuri. Ukweli ni huu, mahali popote penye utaratibu pana mafanikio, pana amani na utulivu. Mahali penye utaratibu pana kuelewana hata katika mahusiano. Mahali penye utaratibu panaleta raha, panaleta amani. Kwa hivyo utaratibu ni kitu kizuri na tunakipenda wote, ya kwamba mahali popote ulipo, kwa chochote kile unachokifanya, unaweza kukifanya kwa kufuata utaratibu fulani. Ninakumbuka hapa Kenya, miaka ya nyuma kidogo, nilipokuwa natembelea hapa Kenya, kuna kitu kimoja nilikuwa ninakiona, na kitu hicho kilikuwa kinanipendeza sana. Hebu kiangalie kitu hicho. Kitu hicho ni ya kwamba mabasi ya hapa mjini yalipokuwa yakifika kwenye kituo, yalikuwa yanakuta watu wamejipanga mstari na wanaingia kwenye basi kwa utaratibu mmoja baada ya mwingine. Lilikuwa linanivutia sana, lilikuwa linanipendeza sana kuona watu ya kwamba hawana kukurukakara, kusukumana na kuvutana, kila mmoja tena unakuta kwa uvumilivu kabisa, mwingine hata ameshika gazeti anasoma ni kana kwamba hasafiri, lakini kumbe ni msafiri, anangojea tu kwa uungwana zamu yake ifike. Na ulikuwa unakuta ya kwamba vurugu hazikuwepo na ilikuwa inapendeza. Gari imejaa, ngojea nje, hakuna kesi, unangoja gari nyingine ije. Sasa wapendwa, ninakuta mambo kidogo yanabadilika. Nchi zingine ukifika utakuta tu basi likifika tayari kila mmoja anakimbia kuwa wa kwanza kuingia kwenye mlango. Mahali pengine ikiwa mlango kwa sababu mlango hautoshi, wanapitia hata dirishani.
Kuna kusukumana, kuna kuvutana, kuna viatu vinapotea, nguo zinachanika, watu wanaibiwa, watu wanakasirika, hata wakikaa kwenye basi watu nyuso zimenuna, ni kama wamekula limao. Lakini shida ni nini? Shida ni utaratibu. Akifika nyumbani ni mkali, ni mchungu, lakini shida ni nini? Shida ni utaratibu. Tungetulia tukangoja tu ya kwamba twende kwa utaratibu, utakaa kwenye basi hata mawazo yako yametulia. Wewe mwenyewe umeburudika tu, unangoja ufike kwa salama. Hata kwenye kushuka hakuna haraka, shuka taratibu. Utaratibu unapendeza, utaratibu unavutia, na tukiufuata maisha huwa ni safi na ni mazuri, ni ya kupendeza. Siku moja niliingia katika nchi hizi za wenzetu zilizoendelea, nikaingia kwenye duka, na pale kwenye duka nilifahamu ya kwamba wana desturi, ukiingia usiparamie tu kaunta, angalia ya kwamba je, kuna wengine waliotangulia au la. Na ikiwa wapo waliotangulia, ngoja kwanza wahudumiwe, ndipo na wewe zamu yako ikifika ufike uhudumiwe. Tulikuwa watu wanne tunaongoja huduma, lakini akaja mheshimiwa mmoja, yeye kwa haraka zake alipokuja akaingia tu na moja kwa moja akamparamia yule aliyekuwa pale kwenye kaunta, ninataka, ninataka. Yule mwenye kaunta akasimama kidogo akamwambia, mheshimiwa, sasa hivi namshughulikia huyu hapa, nikimaliza unaona hao wengine watatu ambao wanangoja, nitawashughulikia halafu nitakuja kwako. Alipotazama nyuma akaona watu watatu bado wanangoja, ni kama aliingia maji, akaonekana kuwa kioja ya kwamba mahali penye utaratibu wewe hufuati nini? Hufuati utaratibu, unaonekana huko mahali pasawa. Kwa hivyo utaratibu ni kitu kizuri, utaratibu ni kitu cha kuheshimu. Utaratibu, ukiuliza utaratibu ni nini? Ni kanuni tu ambazo zimewekwa zenye makusudi ya kufanya mpango fulani au jambo fulani litendeke kwa mafanikio. Kwa hivyo utaratibu unalenga mafanikio. Ukikosa utaratibu basi unalenga kuto kufanikiwa. Je, katika safari ya maisha, na niliseme hili ya kwamba magari ni kitu kizuri, ndio, lakini mwanadamu ni kitu cha thamani zaidi sana kuliko magari. Ikiwa gari unahitaji ulitunze vizuri ili likuhudumie vizuri, mwanadamu inahitaji umtunze katika utaratibu mzuri zaidi, kwa sababu maisha yake yana thamani zaidi kuliko hata gari. Unajua gari ukilipata, kwa mfano una gari la aina ya Benz, ikiwa limeharibika au lina shida yoyote, ukitaka lishughulikiwe vizuri kabisa kabisa, hebu lipeleke kwa yule aliyelitengeneza, kwa sababu yeye ndiye analifahamu kabisa kabisa, ndani na nje, kila chombo anakifahamu na kazi yake, yeye ndiye aliliunda. Kwa hivyo ukipeleka kwake yule aliyelitengeneza, una hakika ya kwamba huenda likarejeshwa katika hali yake ile ya awali au ya mwanzo lililokuwa kwayo. Vivyo hivyo kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu, ukitaka ya kwamba upate utaratibu mzuri wa kuendesha maisha yake vizuri, ni vizuri umwelekee huyo Mungu, umuulize ya kwamba ni utaratibu gani niendeshe hiki chombo kinachoitwa maisha ya mwanadamu. Na ukimwendea huyu Mungu, kama tulivyosema tangu mwanzo, ni mwema sana. Anaeleza, anakuambia, anasema kile ambacho unahitaji ukifahamu, ambacho kitakuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yako. Na hivyo swali linakuwa ni kwamba je, kwenye maisha ya safari ya tumaini yako na yangu, je, kuna kanuni zozote za kuyaendesha maisha hayo? Ninapenda tuelekee katika neno la Mungu, ramani hii ambayo tumekuwa tukiitumia na tutaendelea kuitumia, ili yasiwe maneno yetu tu, bali yawe maneno ya yule aliyekuumba na yule aliyeniumba mimi, ya kwamba haya maisha yangu aliyoniumba kwayo, anataka haya maisha yangu niyaendesheje? Je, amenipatia kanuni za kuishi kwayo? Jibu ni hili ya kwamba ni kweli amenipatia kanuni, amekupatia kanuni ambazo ukizifuata kuna mema yanayokuja. Jambo la kwanza ninalotaka tuliangalie kwa pamoja ni hili. Kwanza, Mungu ana mawazo gani kuhusu wewe?
Anachokufikiria wewe ni nini? Ni nini hasa mpango wa Mungu katika maisha yako? Anakutakia nini? Hakunyamaza. Amelisema hili vizuri katika Isaya 55 na mstari wa 9. Isaya 55 na mstari wa 9. Anasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu hapa anaeleza ya kwamba kuna tofauti kati ya viumbe na muumbaji. Mawazo na mipango ya Mungu ni juu sana kuliko mawazo yako na yangu. Mipango yake ni juu sana kuliko yako na yangu, kwa sababu yeye ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Yeye ni muumbaji, mimi ni kiumbe, na kati yetu kuna nafasi kubwa sana. Lakini hayo mawazo hasa aliyo nayo Mungu, hasa yanayokuhusu wewe na mimi, ni mawazo gani? Ukiangalia katika Yeremia sura ya 29. Haya ndiyo mawazo Mungu anayokuwazia. Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Mungu anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nalipenda hilo. Mungu mawazo anayokuwazia wewe, anasema ni mawazo mazuri, ni mawazo ya amani, si amani ya nje ya kukosekana kwa vita, si amani ya nje ya kukosekana kwa ugomvi, ni amani ya ndani ya moyoni ambayo hata kama kutokee shida na matatizo, lakini wewe ndani ya moyo wako utakuwa umetulia na amani tulivu. Ukakabiliwa na matatizo mazito katika maisha, wewe hutatupwa na kuanza kuhangaika na kubabaika na kupoteza fahamu zako. Utakuwa na utulivu tulivu kamili, kwa sababu kuna amani ambayo Bwana anakutakia na ameipandikiza ndani ya maisha yako. Kwa hivyo Mungu anasema, ninakutakia amani. Ndiyo mawazo niliyo nayo kwako. Ninakutakia mema, sikuwazii mabaya. Na ikiwa Mungu ndivyo anavyokuwazia, huyu Mungu inabidi umsikilize. Huyu Mungu anayekutakia mema inabidi umwangalie kwa makini, kwa sababu anayekutakia mema huyo ni rafiki. Huyo ni mtu wa kumleta karibu sana katika maisha yako. Kwa hivyo hilo ni Mungu analosema. Jambo jingine ambalo Mungu anasema ambalo pia ni zuri katika Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18, maana mimi, Mungu anasema, mstari wa 32, samahani. Sura ya 18 Ezekiel mstari wa 32, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi ghairini mkaishi. Ikiwa Mungu hafurahii kufa kwako, nataka ufahamu mpendwa, kwamba Mungu anafurahia basi kuishi kwako. Kwa hivyo Mungu anachokutakia ni uzima. Hakutakii tu amani, hakutakii tu mema kwa ujumla, lakini anakuja hapa akisema ya kwamba anakutakia uzima na uhai. Na uhai anaokutakia si wa siku mbili, si wa miezi mitatu, si wa miaka 70. Mungu anachokitakia ni uzima wa milele. Ya kwamba huo uzima ukiupata wewe hakuna mwisho tena wa maisha, milele na milele. Wow. Ni jambo gani zuri ambalo Mungu angekutakia zaidi, angekuwazia kuliko kukuwazia hili la namna hii la uzima wa milele, uhai milele na milele. Hiyo milele mimi kwanza katika fikra zangu haifikiki. Sina kichwa cha kutosha kufikiria milele. Huwa kuna wakati ninalala kitandani, halafu ninafumba macho yangu, ninaambia ubongo wangu, safiri katika safari ya milele. Ninafika nagota. Siwezi. Ni zaidi sana ya kwangu mimi binadamu. Kwa Kwa hivyo ni jambo jema sana ambalo Mungu anakutakia katika maisha, ni mema anayokutakia, na huu ndio mkao wa Mungu wako. Kwa hivyo kwa chochote ambacho Mungu atakuletea katika maisha yako, kwa namna ya maagizo, kwa kile ambacho atakachokifanya katika maisha yako, kwa namna yoyote ile, Mungu analenga amani katika maisha yako. Mungu analenga mema katika maisha yako. Mungu analenga uzima wako wa milele. Kwa hivyo hata hayo maagizo tutakapokuwa tukiyapitia, angalia kwa makini ya kwamba Mungu anatokea wapi na haya maagizo. Anachokitaka ni nini hasa? Kilichoko kichwani mwake ni nini hasa? Nini lengo lake? Na hili lengo ukiliangalia vizuri na ukilikubali, wapendwa, maagizo ya Mungu si mzigo. Maagizo ya Mungu yanabaki kuwa furaha, tena furaha kubwa katika maisha, kwa sababu unajua kumbe haya yananitakia mema katika maisha yangu. Kumbe haya maagizo yananitakia uzima. Kwa hivyo ndio maana Daudi yeye akawa anasema ya kwamba neno lako ni taa ya nini? Ya miguu yangu. Kanuni za maisha anazozitoa Mungu ni kukumulikia njia, zikuonyeshe ya kwamba unakwenda mahali gani. Ukiangalia katika hiyo Mithali 6 na mstari huo wa 23, ni taa, ni nuru. Unajua hizi kanuni, kuna mahali ambapo Daudi ameziita kanuni hizi sheria. Hili neno sheria, niwaambie kweli, hatulipendi. Neno sheria hatulipendi. Limebeba mizigo fulani ya maana katika mawazo yetu kiasi kwamba tukilisikia tunapata picha ya nyundo. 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 Na ndio maana sheria, sheria, sheria. Lakini ninaomba Mungu atusaidie uelewe ya kwamba sheria ni kanuni za maisha. Sheria zina malengo fulani. Na tutakwenda taratibu uone ya kwamba sheria si adui, sheria ni rafiki. Sheria haina hasa inayotoka kwa Mungu. Sheria haikutakii mabaya, sheria inakutakia mema katika maisha. Na hivyo ikiwa neno sheria linakusumbua, tumia neno kanuni. Unajua hata kama tukichukia sheria, kila siku tunajitengenezea sheria zetu sisi wenyewe. Mnaweza mkawa mnazungumza na mwenzako, mwenzako akafanya utani ambao huupendi, alafu ukamwambia sitaki utani. Kuanzia hapo hata kutania tena. Haikuandikwa mahali popote, lakini umempatia nini? Sheria. Pale nyumbani tuna sheria nyingi mno ambazo hazikuandikwa. Zikikosewa kidogo, kuna wengine tunabadilika rangi na sura. Nyingi. Hebu jaribu tu siku moja ukae pale nyumbani, halafu uorodheshe sheria ambazo zinatumika lakini hazikuandikwa. Utashangaa utakachokiona, ya kwamba maisha na sheria kumbe vimeambatana kwa karibu sana. Viko karibu mno. Ya kwamba hata kama utalalamika juu ya sheria, utakuwa unalalamikia maisha yako mwenyewe. Utakuwa unalalamikia raha yako wewe mwenyewe. Utakuwa unalalamikia utaratibu. Utakuwa unalalamikia amani ambayo unahitaji katika maisha. Kwa hivyo sheria ni mbaraka, na hasa kanuni hizi zinazotoka kwa Mungu ni mbaraka mkubwa ambao Mungu amekupatia katika maisha. Na ndiyo maana napenda kurudia tena hili katika Mithali sura ya 6. Naomba tu tulirudie kidogo. Mithali sura ya 6 na mstari huu wa 23 anasema, maana maagizo hayo ni taa, na taa ni kitu kizuri, na sheria hiyo ni nuru, na nuru ni kitu kizuri, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Angalia hayo maneno matatu ya mwisho. Sheria ni taa ndio, sheria ni nuru ndio, na sheria inalenga katika njia ya uzima. Kwa hivyo ukipata mtazamo huo kuhusu sheria, wewe una nafuu na heri katika maisha. Ningependa siku hii ya leo niwaletee kwenu mtaalamu wa sheria. Tuna sheria nyingi katika nchi, zina mengi ambayo yana watu tunavyohusiana nazo, lakini ningependa nikuletee mwanasheria. Na leo hii ninaye, na ninafurahi ya kwamba ninaye wakili Agnes Omento ambaye yuko pamoja nasi. Karibu sana Advocate wakili Agnes Omento.
Ninashukuru ya kwamba umekuja kuwa pamoja nasi jioni hii ya leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ninaomba nikuulize kama mtaalam wa sheria, je, watu wanakupenda?
Hawanipendi.
Hawakupendi? Unadhani kwa nini?
Kwa sababu kila saa tukikutana nao nikiwaambia mimi ni mwenye sheria ama wakili, kitu ya kwanza wanafikiria ni muongo, si mtu wa kweli, ni mwizi na vitu zingine nyingi.
Okay, je, wanakuogopa kwa sababu wewe ni mwanasheria?
Kuna wengine ambao wananiogopa na kuna wengine wachache ambao wananipenda ama kuniamini kidogo tu.
Ningelifuatilia hilo zaidi lakini ngoja nisiende mbali. Kwa nini sheria?
Sheria ni utaratibu. Ni lazima kwa maisha ya binadamu tuwe na sheria ndio tuweze kuwa na utaratibu, ama kwa Kiingereza order. Hiyo ni lazima ndio tuweze kupata amani na mambo mengine.
Kwa hiyo unaloniambia ni kwamba mwanadamu kwa kweli pasipokuwa na sheria huenda na yeye hata kuwepo, watamalizana.
Ni kweli vile umesema hivyo.
Hizi sheria zinatungwaje?
Sheria zinadungwa na serikali, bunge ama binadamu kama sisi ambao tuna mamlaka ya kutengeza sheria.
Kwa hiyo ni binadamu kwa ujumla katika taasisi zake mbalimbali. Hizi sheria tulizo nazo, wewe nafahamu unafahamu sheria za Mungu. Je, sheria tulizo nazo zina uhusiano wowote na sheria za Mungu?
Kabisa. Hakika zina uhusiano kabisa, sababu Mungu alifahamu na akaelewa binadamu tunasahau haraka sana, ndio manake akafikiria kuziandika na kuzipatia Musa ili Musa akifika kwa wana wa Israeli aweze kuwasomea, waziweke kwa roho zao ili ziwasaidie kwa maisha ya kila siku.
Ziko ngapi sheria? Hapa Kenya kwa mfano tuna sheria ngapi?
Ni nyingi kwa sababu kuna sheria za barabarani traffic, kuna sheria za ndoa, kuna sheria za ardhi, kuna sheria nyingi sana.
Unadhani zinaweza kuwa 1000, 2000, 3000?
Ndio zinaweza kwa sababu ni nyingi.
Zinaweza kufika huko. Samahani kukuuliza swali hilo, lakini nafikiri uko sawa. Nilijaribu kufika mahali nikapata kakijitabu ka sheria hizi na kweli ni nyingi, ni nyingi sana. Nikuulize swali la mwisho. Je, hizi sheria zinabadilika?
Ndio, lazima zibadilike kwa sababu maisha nayo yanabadilika.
Zinabadilika jinsi maisha yanavyobadilika.
Badilika.
Asante sana advocate, nashukuru sana kwa kuja kuwa pamoja nasi. Sikutaka niyaseme mimi kwa sababu wewe ndiye mtaalamu wa mambo haya.
Asante, ubariki. Asante, ubarikiwe.
Asante sana.
Haya, asante.
Karibu tena. Wapendwa, utagundua ya kwamba sheria ni lazima katika maisha. Sheria zisipokuwepo, ukweli ni kwamba mwanadamu naye hatakuwepo. Tutamalizana kabisa kabisa. Hebu jaribu kufikiria sheria hizi za barabara. Nilipenda hili nililolipata hapa kwa matraffic walipokuwa na bango hili ambalo lina ujumbe ambao nadhani ni ujumbe mzuri kwetu hata jioni, siku hii ya leo. Barabarani, chagua maisha. Usipochagua maisha, ndiyo mambo yatatokea kama haya ya ajali za barabarani. Unachaguaje maisha katika barabara? Tii sheria ya barabara. Tii sheria ya barabara. Usipoitii sheria ya barabara, utakuwa umetii sheria ya kaburi. Kwa hivyo uchaguzi unakuwa ni wako, kukubali sheria na kanuni au kuzikataa na hivyo mauti kuingia. Uchaguzi wako, kwani kwa busara hata ndogo tu, utakuwa uchaguzi gani? Ni kweli ya kwamba ikiwa unataka kuishi, uchaguzi wako utakuwa uchaguzi wa kuchagua uhai, ambao una maana ya kwamba utachagua hizo kanuni. Nakumbuka maneno haya aliyoyasema huyu mwanasayansi maarufu Albert Einstein. Alisema hivi: kinga yetu si katika silaha zetu, na leo tunazo silaha nyingi sana, wala katika sayansi, na maendeleo ya sayansi ni makubwa sana. Anasema kinga yetu wala haipo kwenye kujichimbia ardhini, kwenye mahandaki wakati vita vinapotokea. La, sipo kinga yetu, security ilipo. La, badala yake anasema ni katika sheria na nidhamu. Ni katika sheria na nidhamu. Ninapenda anavyonyanyua sehemu ya sheria katika usalama wa mwanadamu na kuendeleza maisha.
Ninafahamu ya kwamba kwangu mimi ningeongeza zaidi ya kwamba hasa inategemea Mungu kupata usalama kamili katika maisha. Lakini kitu anachokileta kwetu hapa, hata mtaalamu huyu wa sayansi, ni kwamba sheria ina sehemu yake muhimu katika maisha ambayo haiwezi kupuuzwa na mtu yeyote. Tugeukie sasa, tuangalie sheria ya Mungu. Napenda kurudia tena, ona kwa makini kabisa ya kwamba sheria ya Mungu inatokana na mawazo aliyo nayo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yeye anasema ninakuwazia amani, yeye anasema ninakuwazia mema, yeye anasema ninakuwazia uzima tena wa milele. Kwa sababu anakuwazia hivyo, kanuni anazokupatia ni ili kuyafanya hayo yafanikiwe, yafanikiwe. Sasa hizi sheria za Mungu pamoja na mawazo hayo aliyo nayo kwako, ninapenda nilete kitu ambacho ndicho hasa msingi wa kanuni zote ambazo Mungu anakupatia. Huo msingi ndipo mahali ambapo sheria zote na maagizo yote na kanuni zote Mungu anazokupatia zilipojengwa. Huo msingi ni vizuri ufahamu, kwa sababu watunga sheria wanaweza kutunga sheria kutekeleza makusudi yao. Kwa mfano, wakoloni walipotunga sheria, walizitunga sheria ili kutekeleza nia yao na kuendeleza makusudi yao. Mfalme ikiwa atakuwa ni dikteta, sheria zake atakazozitunga zitakuwa kali, zitakuwa za kugandamiza, kwa sababu makusudi yake ni hayo hayo ya udikteta. Na hivyo utaangalia ya kwamba msingi ambao kwao kanuni zinajengwa, ni vizuri uangalie ya kwamba ni msingi wa haki, ni msingi unaofaa au ni msingi ambao haufai, na hivyo kanuni zake kuwa kanuni ambazo si za kweli. Napendekeza kwenu kutoka katika ramani hii ya zamani ya kwamba msingi wa kanuni za Mungu ni upendo. Upendo, upendo, upendo. Na huo upendo ndio umemsukuma Mungu akatoa hizi kanuni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mwanasheria zamani zile Yesu alipokuwa hapa duniani alimwendea Yesu akamuuliza Yesu, hivi ni amri ipi iliyo kuu katika amri zote ulizozitoa? Yesu Kristo akatoa jibu hili katika Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22, mnakumbuka wengine lile jibu la Yesu Kristo alilolitoa kwa huyu mwanasheria wakati aliposema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu tena ya namna gani? Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Akasema na ya pili nayo iko namna hiyo hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili anasema torati yote imejengwa hapo. Kwa hivyo maagizo yote ya Mungu ameyafunga katika kitu kimoja tu, na anaita nini? Upendo. Ni nani asiyependa kupendwa? Ni nani pia asiyependa kupenda? Hicho ni kitu chema. Ninafurahi sana kupendwa na Naku. Ninafurahi sana kumpenda Naku. Naku upo eh? Nafurahi sana, nafurahi sana. Linaniletea furaha hata ninaposafiri, ninapofahamu ninaye mpenzi mahali fulani kule ananiombea, ananitumia text messages. Linafanya maisha kuwa maisha mengine kabisa. Kupendwa linaleta furaha. Kupenda vile vile unajua wakati mwingine una mambo yanakusumbua kichwani, lakini kuna mtu unaweza ukaenda ukamshirikisha, mkabeba huo mzigo kwa pamoja. Upendo, upendo. Kuna mtu unayeweza kumwendea. Kupenda na kupendwa vyote vinapendeka, ni vizuri na vinatamanika. Kwa hivyo upendo ndiyo amri yote yote. Moja ya malalamiko ya mwanadamu yamekuwa ni kwamba amri za Mungu nazo ni nyingi, halafu ni mzigo. Mmesikia hapa mwanasheria akituambia ya kwamba amri za hapa duniani si 10. Si 10. Sheria za hapa duniani ziko kwenye maelfu. Kwa hivyo unaanzia wapi kusema ya kwamba amri za Mungu ni nyingi? Halafu tena unasema ni ngumu. Ugumu unaanzia wapi? Hivi lini upendo ukawa mgumu? Lini upendo ukawa nyundo? Lini upendo ikawa rungu? Angalia kwa makini.
Upendo usiukatae upendo, ukubali upendo. Upendo usiudharau upendo, upokee upendo. Upendo usiushutumu, upendo upokee. Mungu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda ndio maana amekupatia hizi kanuni. Ukiangalia katika Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13 na mstari ule wa 34. Mstari wa 34. Yesu alirudia hili hili akiwaeleza ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Mkipendana mmetunza kanuni za Mungu. Mkipendana mmetunza sheria ya Mungu. Ni rahisi kiasi hicho. Rahisi kiasi hicho. Mpende jirani yako, mpende Bwana Mungu wako. Mkipendana, zile amri za Mungu zinazohusu mahusiano ya mtu na mtu, utakuwa unakuta ya kwamba ni rahisi sana kuyatekeleza kama tutakavyoona. Hii amri japokuwa Yesu Kristo anasema ni mpya, lakini sio mpya. Ukienda katika Agano la Kale utakuta Mungu akilieleza hili vizuri pia katika Agano la Kale, katika Walawi sura ya 19, sitasoma, lakini Walawi sura ya 19 na mstari wa 18 anasema mpende jirani yako. Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4, sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5 utakuta pia pale akisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hivyo hii amri anayosema ni mpya, si kwa namna ya kwamba ndiyo Mungu anayoitoa kuelewa, lakini walipoteza kuelewa maana ya amri 10 za Mungu. Zilitekelezwa nje ya upendo na hivyo zikapoteza maana yake. Lakini amri zile zikitekelezwa ndani ya upendo, ndipo mahusiano kati yako na binadamu mwenzako, mahusiano yako na Mungu wako yanapokuwa mahusiano ambayo Mungu aliyakusudia. Huenda ukawa unauliza swali, kwa nini nimpende Mungu? Kwa nini? Kwa nini huyu Mungu nimpende? Kuna sababu kama tatu hivi ambazo ninapenda nikuletee. Sababu ya kwanza, mpende Mungu kwa sababu yeye anakupenda. Upendo mara nyingi unavutia upendo. Upendo unapokuwa kuwepo, unawasha jibu la upendo kutoka kwa upande ule mwingine. Yeremia sura ya 31. Yeremia sura ya 31 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 31 mstari wa 3, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa namna gani? Upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda kwa upendo ambao haukatiki. Ni upendo wa milele na milele. Upendo wa mwanadamu unabadilika. Anaweza akakupenda leo, kesho akakuchukia. Lakini upendo wa Mungu ni wa milele na milele. Ndiyo maana anasema anatupenda japokuwa tukingali wenye dhambi. Tukingali bado tunamwasi, lakini Mungu huyu hajakata upendo wake kwetu, bado anakupenda, bado ananipenda. Kwa hivyo ninakupenda kwa upendo wa milele. Hili swala la upendo wa Mungu nataka uliangalie. Huu ni upendo wa kweli. Mara nyingi ninampenda mtu fulani kwa sababu ya faida fulani. Na upendo wetu mwingi wakati mwingine unaweza kuwa katika kiwango hicho ya kwamba kwa sababu ya faida fulani, kwa sababu ya mahitaji fulani, ndio maana nampenda fulani. Ukweli ni kwamba huo upendo unaweza kuupima. Ile faida unayoitafuta ikipotea au ikiondoka, ule upendo nao unafanya nini? Unakoma papo hapo, unaondoka. Lakini Mungu atakupenda kwa faida gani? Wewe utampa nini? Una nini cha kumpa Mungu mpaka aseme nisipompenda huyu nina hasara? Hakuna. Ikiwa ni mali, ni nani hapa aliye tajiri kama Mungu wa mbinguni? Ikiwa ni upendo, Mungu ana malaika wangapi? Si kwa sababu tu wana wake, Mungu ana malaika wengi kuliko tulivyo wanadamu. Na hivyo ni upendo wa kweli kabisa ambao hauna nia nyingine yoyote isipokukutakia wewe wema, na ya kwamba wewe kweli ni kiumbe chake, anakupenda mno. Ni kweli, si kujifanya, si siasa. Ana nini cha kupata kutoka kwangu mimi? Hakuna. Ananipenda. Huo upendo huo unastahili jibu kutoka kwangu, unastahili jibu kutoka kwako. Huo upendo, je, utaukatisha tamaa? Huo upendo Ninakumbuka Haya mambo ya kutafuta urafiki na kutafuta mchumba. Siku moja kijana mmoja alifanya tendo baya sana. Nakumbuka alipomuita rafiki yake wa kike, halafu akachukua barua zote walizokuwa wameandikiana, akazichana mbele yake na mbele ya watu wengine, akaziweka hapo kwenye debe, akatia kiberiti. Unaweza kujua ya kwamba msichana yule aliyekuwa anampenda alijisikiaje. Mungu wako upendo huu anaoleta kwako, je, unaupokea au unaukatakata na kuutupa kwenye jalala ya kwamba Mungu huyo hafai? Mungu anakupenda, ndio maana na anastahili vile vile akapendwa. Katika Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza, kuna sababu nyingine pale utakayoipata. Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Na anasema hivyo ndivyo tulivyo. Wewe ni binti ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu, mpende baba yako. Ikiwa unamtambua baba yako, mpende baba yako kwa moyo wako wote. Ukienda tena katika Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 8, ukienda mpaka mstari wa 11, utagundua ya kwamba utampenda Bwana pia kwa sababu yeye ni mkombozi wako. Amekukomboa. Ulipokimbia dhambini ukamkataa, yeye amerudi kwa upendo ule, akafa kwa ajili yako. Hakuna upendo unaozidi upendo huo wa mtu kutoa maisha yake kwa ajili yako. Hakuna wapendwa, upendo mkubwa kuliko huo. Kwa hivyo huyu anayekupenda kiasi hiki anastahili sana kupendwa pia. Ana sifa zote za kupendwa. Na huyu hutampenda kwa maneno tu, utampenda kweli kweli katika matendo yako ambayo yataonyesha kuwa ya kwamba unampenda. Katika Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 13 ndipo tunapokuta hilo ambalo neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hivyo wewe si mwana tu, wewe si binti ya Mungu tu, lakini wewe tena ni rafiki yake. Je, utakataa urafiki na Mungu? Utaukataa? Mungu ni rafiki yako. Mshike mkono, mwambie tembea pamoja nami. Wewe ni wangu milele na milele, sitakuacha, sitakuacha. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mwokozi wangu, wewe ni rafiki yangu. Hebu fikiria, Mungu aliye Mungu wa viumbe vyote ashuke chini aseme wewe ni rafiki yangu. Unajua, unaweza kuwa mtoto wa baba lakini usiwe rafiki ya baba. Katika familia utakuta watoto wapo, lakini kuna mwingine anakuwa rafiki wa mama, anakuwa rafiki wa baba, yuko karibu sana na mzazi wake. Kwa hivyo Mungu anasema mimi niko karibu sana, niko karibu sana, wewe ni rafiki yangu. Sasa litazame hili, anasema hili pia ya kwamba wewe Mungu, samahani, anasema hili, ikiwa utataka kujua ya kwamba unanipenda kweli, kipimo ni hiki, na hili ninalipenda. Ikiwa unataka kujua kweli ya kwamba unanipenda, kipimo ni hiki. Katika Yohana mstari ule wa 14, sura ya 14 na mstari wa 15. Ni rahisi sana. Anasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Usije ukaanza kusema tu kwa mdomo, Mungu ni rafiki yangu, Mungu ni mwokozi wangu, Mungu ni Mungu wangu, Mungu ni Bwana wa maisha yangu. Ikiwa unampenda Mungu kweli kweli, amri zake zote zitakuwa ni kitu unachokitamani pia. Unaweza kuelewa kwa nini Daudi anatokea wapi anaposema ya kwamba amri zako ninazipenda, ninazitamani, zinanifurahisha. Ni kwa sababu Mungu ni rafiki yake. Hivi ukipata barua kutoka kwa mpenzi wako, ni nani aliyesema ni mzigo? Ni nani aliyesema ni ngumu? Ukipata barua kutoka kwa mpenzi, wapendwa, shughuli zote zinasimama. Kweli uongo? Zinasimama zote, halafu unapata mahali hata kama ni chakula nacho kinasimama vile vile. Unapata muda unaisoma ile barua. Unaisoma mara ngapi? Mara zote. Unaisoma mara zote. Unaweza hata kuamka usiku wa manane ufanye nini?
Uisome, ni tamu, inapendeza, inavutia. Hata kama anakuambia ondoka utembee, utaondoka utembee. Haleluya! Utaondoka utembee kwa sababu linatoka kwa mpenzi. Ndivyo ilivyo sheria za Mungu. Ikiwa unampenda kweli, itaonekana kwa jinsi ambavyo unahusiana naye katika maagizo yake. Huwezi kumpenda halafu maagizo yake unayapuuzia. Huwezi kumpenda halafu maagizo yake unayatupilia mbali. Huo si upendo hata kidogo, ni udanganyifu. Na ukidhani ya kwamba haya ni maneno yangu, ninataka uliangalie hili. Neno la Mungu linasema, ukisema ya kwamba unamjua Mungu lakini huzishiki amri zake, wewe ni mwongo. Ukisema ya kwamba unamjua Mungu lakini huzishiki amri zake tena zote, kwa sababu ukivunja moja umevunja zote, wewe ni mwongo. Usiwe na uhusiano bandia kati yako na Mungu. Usiwe na uhusiano wa uongo, na uwe uhusiano wa kweli kabisa kutoka moyoni. Ukisema nakupenda Mungu wangu, na iwe kweli ya kwamba unampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, ili ifikie mahali ya kwamba maagizo yako yote kwangu mimi ni furaha na sherehe tele, yananipendeza na yananivutia. Hizo sheria za Mungu ukiziangalia sifa zake ni za haki, ni takatifu, ni za milele, zina sifa za kuwa ni takatifu, ni safi, neno la Mungu linasema. Na hizo sifa zote zinaonyesha ya kwamba ni kitu ambacho unaweza kukitegemea katika maisha, kikakuongoza na kitakuwa mbaraka mkubwa kwako. Amri hizo za Mungu kama tutakavyoziona katika Kutoka sura ya 20: usiibe, usiue, usishuhudie uongo, wapende baba yako na mama yako, na sheria zote hizo zina makusudi ya kufanya maisha yako na watu wengine yawe mema. Lakini amri hizo hizo tena, sehemu ya kwanza, amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine. Kwa nini usiwe na Mungu mwingine? Hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mbinguni. Mungu ni mmoja, vingine vyote ni viumbe. Kwa hivyo usiwe na Mungu katikati ya viumbe wakati Mungu yupo. Anasema usifanye sanamu kuwa miungu. Kwa nini umwache Mungu aliye hai uanze kuabudu sanamu, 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 sanamu? La, Mungu yuko hai, mwabudu Mungu aliye hai. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Jina la Mungu la rafiki yako si la utani, si la kufanyia uongo na mzaha. Rafiki unayempenda unaheshimu jina lake. Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakase. Siku hiyo anasema ni siku ya Bwana. Wapendwa, amri za Mungu ziko kwa ajili yako, ni kukuletea furaha na uzima. Je, unakubali ya kwamba amri hizi zitawale maisha yako? Ikiwa unakubali ya kwamba Mungu atawale maisha yako kupitia kwa maagizo hayo, na unasema ya kwamba Bwana nitawale siku zote na maagizo yako nitayashika na kuyafuata siku zote za maisha yangu, hebu wanaomwambia Mungu ya kwamba ninaomba nisaidie katika maisha yangu, mimi nishike maagizo yako na niyapende kwa moyo wote, niyatamani, niyafurahie, yasiwe ni mzigo, kwa sababu ni barua ya mapenzi kutoka kwako. Wanaomwambia Mungu ya kwamba ninaomba nisaidie amri zako zote na maagizo yako yote niyapende na wala isiwe ni mzigo kwangu, ninaomba wanyanyue mkono wao mahali alipo. Mungu awabariki wale mlioko kule kwenye vituo. Hakikisheni ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na anaona mikono yenu, na ikiwa kuna amri zozote ambazo umekuwa ukiishi ukuzifuata, pima tena upya. Ikiwa kuna mtu anakuambia kuna amri ambazo hazifai na zimepitwa na wakati, Mungu hajapita na amri zake, ni za kweli leo, jana na hata milele na milele. Zinakutakia uzima, zizingatie kwa makini. Wapendwa, tunapofunga wimbo huu na mwito kwako. Yesu Kristo aliinuliwa juu ya mti wa msalaba kwa ajili yako, na ana maagizo ambayo amekupatia katika maisha. Mwambie na wewe ya kwamba nami nitanyanyua maagizo yako katika maisha yangu. Wewe ndiye utakayekuwa Bwana na Mwokozi wangu, si leo tuna kesho, lakini siku zote za maisha yangu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, wewe ndiye Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine. Tumejaribu kujitafutia miungu mingine, lakini haijatutosheleza, kwa sababu hakuna miungu iliyotupenda kama wewe ulivyotupenda. Hakuna miungu iliyotuumba kama wewe ulivyotuumba. Hakuna miungu iliyotuokoa na kutukomboa kama wewe Mungu ulivyotukomboa.
Na hivyo tunaomba siku hii ya leo, na kila mmoja aliyeko katika mikutano hii hapa na wanaotusikiliza kwenye vituo, Mungu ninawainua mbele ya kile kiti chako cha rehema. Wanaokuja mbele zako wakisema, Bwana, tunaomba ya kwamba utupatie mtazamo mpya wa kanuni zako na maagizo yako. Jana tulikuwa tunayachukia, jana tulikuwa tunaona ni mzigo, lakini kumbe leo hili ni jambo rahisi sana, ni upendo na upendo peke yake. Tusaidie tuzishike amri zako, si kwa sababu tunaokolewa kwa hizo amri, lakini kwa sababu tunakupenda. Ninaomba wote walioko mbele za kiti chako cha enzi, walio na maombi haya maalum, ninaomba uwapokee, uwajibu. Kiganja chako chenye uwezo na nguvu na kiwaguse pale mahali walipo, wasikie mguso wako, ili wakupende milele na milele. Tunaomba ya kwamba utulete tena kesho tutakapokuwa hapa tukiangalia tena neno lako ukituelekeza, kwa maana tunakupenda. Kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen. Wapendwa, kesho ninawaalika katika safari yoyote unahitaji kuwa na mapumziko, na mapumziko ni ya heri, ni ya baraka. Njoo uyaone mapumziko haya katika safari ya tumaini. Mungu awabariki wote, ninawatakia heri na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi.